Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. And my name is Prophet Jeremiah Mwaisaka. Today I'll be teaching you on the primary way or the easiest way on how to receive the Holy Spirit of God. Yaani nitakuwa nakuelezea ile njia ambayo ni ya rahisi kabisa ya kupokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ama kupokea vipawa kutoka kwa Roho Mtakatifu. Ukumbuke kwamba hauwezi kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu pasipo Roho wa Mungu kuja juu yako. Bwana Yesu asifiwe. You just need to know that you cannot receive the gift of the Holy Spirit without the Holy Spirit being upon you first. So he has to come upon you and now his gifts to start manifesting in your life. Okay? So just allow me to read the book of Acts chapter 10 from verse 40 to 47. Acts chapter 10 from verse 40 to 47. Praise God. Acts chapter 10 from verse 40 to 47. Him God raised up on the third day and showed him openly, not to all the people, but to the witnesses chosen before by God, even to us who ate and drank with him after he arose from the dead. And he commanded us to preach to the people and to testify that it is he who was ordained by God to be judge of the living and the dead. To him all the prophets witness that through his name, whoever believes in him will receive the remission of sins. While Peter was still speaking these words, the Holy Spirit fell upon all those who heard the word, and those of the circumcision who believed were astonished, as many came with Peter, because the gift of the Holy Spirit had been poured out on the Gentiles also. For they heard them speak with tongues and magnify God. Then Peter answered, "Can anyone forbid water that these should not be baptized, who have received the Holy Spirit just as we have?" Praise God. So now allow me to read the Kiswahili version for those who are following in Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Hicho tulichokisoma ni kitabu cha Matendo kuanzia 10, Matendo sura ya 10 kuanzia 40 mpaka 47. So ninaomba nisome kwa Kiswahili ili ukapate kubarikiwa katika jina la Yesu. So Matendo 10, kuanzia 40 hadi 47. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi. Tulikula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Petro alipokwisha akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuwa pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, "Ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vilevile kama sisi?" Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko yameweka wazi kwamba Roho wa Mungu alishukia watu waliokuwa wakihubiriwa Injili ya Yesu Kristo. Petro alikuwa akihubiri kuhusu habari za Yesu, na alipokuwa akihubiri habari za Yesu Kristo, tunaona kwamba wale ambao waliamini, kwa sababu alikuwa akihubiri na kusema wale watakaomwamini Yesu kwa jina la Yesu watapata ondoleo la dhambi zao. So hawa wakawa wameamini, Na baada ya wao kuamini, kuna kitu kilifanyika cha miujiza. Kitu kilichofanyika ni hiki: Roho Mtakatifu alishuka juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Aliposhuka juu yao, walianza kusikika wakinena kwa lugha, na wengineo walikuwa ni watu wa mataifa kama vile mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi si uzao wa Abrahamu directly, but sisi ni uzao wa Abrahamu kupitia Yesu Kristo, kwa maana tunamwamini. Kwa hiyo yeye anatupatanisha na Abrahamu kiukoo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana waliookoka ni uzao wa Abrahamu katika imani, maana Abrahamu alikuwa ni baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe. So hao watu walipomwamini Yesu na kupokea Injili iliyokuwa imebebwa na Yesu na mitume wa Yesu Kristo, haswa Petro, Roho wa Mungu alishuka juu yao, na ndio tunaona ubatizo ukafanyika baada ya hapo. So hii inakufungua macho kukuonyesha kwamba Roho wa Mungu anaweza akashuka juu yako akakubatiza hata kabla haujabatizwa kwa maji. Because hawa sasa baada ya wao kubatizwa na Roho Mtakatifu, ndio tunaona sasa Petro akauliza, maji yako hapa, kuna yoyote atakayezuia hawa wasibatizwe? Hawakuweza kuzuiliwa, ndiposa wakabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. So kilichowapelekea hawa watu kupokea Roho Mtakatifu kulitokana na kule kulisikia neno la Mungu na kuliamini. Kwa hiyo unapolisikia neno la Mungu na kuliamini, ujazo wa Roho Mtakatifu huwa unashuka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kulisikia neno la Mungu na kuliamini, kwa kumwamini Yesu Kristo, ujazo wa Roho Mtakatifu huwa unashuka juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo njia rahisi ya wewe kupokea ubatizo. Unajua watu walikuwa wanafikiria pengine mtu ndo ajazwe Roho Mtakatifu ama pengine mtu ndo apokee kipawa cha Roho Mtakatifu ni lazima kwanza aweze kubatizwa kwanza kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. But no, this is another version that you need to know, of which is the easiest and the fastest. You need to love Jesus. You need to believe in Jesus for you to receive the gift of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kumwamini Yesu na kwa kuliamini neno lake kunatupatia ujazo wa Roho Mtakatifu mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So these people, after they heard the gospel of Jesus and they believed in their heart, that is when the Holy Spirit baptized them. So this means you can be baptized by the Holy Spirit first, even without waters. I mean, the baptism of the Holy Spirit can take place firstly, and then before the other baptism of the waters. Praise God. So a lot of people used to hold on this conception whereby you must be baptized through many waters first, so then the Holy Spirit baptizes you. But now, let me change your perspective concerning the word of God using this book of Acts, chapter 10, from verse 40 to 47, whereby we have read that when Peter was speaking about the gospel of Jesus, the good news of the kingdom of God, the people believed, the people whom believed, even the Gentiles who believed, they received the baptism of the Holy Spirit and then they were baptized now in the waters. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumwamini Yesu na kulipokea neno lake ni njia rahisi sana na njia ya kwanza ya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. So believing in Jesus and believing in his word is the primary way and also the easiest way on how to receive the Holy Spirit or how to receive the gift of the Holy Spirit. So you have to abide in the word of God. Pray to God. After this gospel has entered into your heart, then let it manifest. Meditate on it. Then pray to God and tell him, Father, now I have believed in your Son. I have believed in your word. Now, Father, prove your existence by pouring your spirit upon me so that I became one flesh with Jesus in the kingdom of God. God bless you. Shalom and Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. My name is Prophet Jeremiah Mwaisaka. Shalom. Shalom.